Baada ya miezi kadhaa kupita, Prince Olesa akaenda tena nyumbani kwa kina Princess. Ameenda kumwona mrembo aliyetarajia kumuoa. Basi alipofika akawaambia kuwa natamani sana kumuona binti yenu, maana nimesikia taarifa nyingi sana kuhusu yeye. Mfalme akamwangalia dogo kisha akamuuliza, umesikia taarifa kutoka kwa nani kijana? Prince akawa anajibu, nimesikia kutoka kwa aliyekuwa mfanyakazi wenu anaitwa Kamili. Malkia na mfalme akashangaa sana, mbona Kamili aliomba ruhusa akisema kwamba amepata family emergency, imekuwaje tena amekuja kufanya kazi kwenye ufalme wenu? Wazee wakabidi walipotezee tu hilo swala chini kwa chini, wakawa wanajiuliza huyu binti Kamili amerudi lini? Mfalme na malkia hawakujua hilo kwamba huyu Kamili ndio huyo huyo binti yao Princess. Prince Olesa baada ya kurudi katika ufalme wao, anaingia sebuleni kwao, anamkuta Kamili amekaa kochi moja na braza yake pale, yaani wamesogeleana ile mbaya kama vile mtu na demu wake vile. Mchizi akawa anajiuliza, hivi kwa nini mimi siwezi kuwa kama kaka yangu? Yaani angalau niweze kuwa treat vizuri hawa wafanyakazi, nipate nafasi ya kukaa nao karibu kama vile kaka yangu. Taratibu moyo wa Prince unaanza kurudi nyuma. Prince anaanza kuwaza kuwa kumbe wanawake wanatakiwa kuangaliwa kwa makini bwana. Prince akaanza kutafuta namna nzuri ambayo anaweza akapata nafasi kuongea na Princess Icheoma aka Kamil, mfanyakazi wake. Leo jamaa anakuja sebleni kwa upole kabisa. Chizi akaenda mpaka pale akaomba kukaa kwa unyenyekevu kabisa. Tayari huyo mchizi dawa ishaanza kumwingia. Prince akamwambia mfanyakazi wake, naomba unieleze zaidi kuhusu huyu Princess Icheoma. Princess ni mtu ambaye, binti akaanza kumweleza kuwa Princess ni mtu ambaye ni decent sana na hawezi kukubalia kumuoa, hawezi kukubali kuolewa na mtu jeuri kama wewe, na lazima angependa kukuchunguza kwanza kabla hajaolewa na wewe. Prince hakujua kuwa huyu anayeongea hapa ndiye yeye, ndio huyo huyo Princess ambaye wanamjadili. Mambo hayo. Stori zikaanza kuwa tamu. Binti akaanza kumfundisha mwanamfalme namna ambayo anatakiwa kuwa mtu mwema kwa watu wake, yani kwa wafanyakazi wake. Kwa namna nyingine, Princess alikuwa anajipigia pande hapa namna gani na yeye anaweza kupendwa pale atakapoolewa na Prince Olesa. Prince akaanza kumpenda Kamili aka Princess, anamwangalia sana akiwa anafanya usafi usiku, akilala anamuota hadi ndotoni kabisa, kama vile wanataka kupiga kisi hivi. Moyo wa Prince taratibu unaanza kulainishwa. Wahenga wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, niamini hilo. Siku moja Prince akiwa kwenye kikao cha ndoa na mfalme, jamaa nguvu ya mapenzi tayari imeshaanza kumshinda, akaropoka tu, mzee, mimi naona hili swala la kumuoa Princess tulikansel kabisa, mimi najiona kabisa nimeanza kumpenda mwanamke mwingine. Mfalme akauliza, kijana, na usipomuoa itakuwaje juu ya ufalme wetu? Prince akajibu kwa kujiamini, naomba braza yangu amuoe Princess afu yeye ndo awe mfalme, mi habari za ufalme na achana nazo kabisa. Mfalme hakuelewa kabisa kijana wake amepatwa na nini hadi anaenda kumpenda kijakazi wake, maana mchizi alikuwa anawachukia kweli wafanyakazi wake. Plus hapo hawajui kuwa mwanamke wanaomzungumzia ni yule yule mmoja tu, Kamili ndo Princess Icheoma. Baada ya kikao kuisha, mchizi akamwita Kamili chumbani kwake. Binti alipofika tu, Prince akaanza kutupa PDF zake za nakupenda pale, jamaa kama vile Mbosso yani. Akamaliza kamusi kusimulia hisia zake kwa mrembo Kamili. Binti akamuuliza, vipi kuhusu Princess? Maana ona unapaswa kumuoa yeye na sio mimi, mimi ni kijakazi wake tu. Mchizi bila kujua kuwa anaongea na muhusika akajibu, mimi nimekataa kumuoa Princess kwa sababu nimekupenda wewe na ninataka uwe malkia wangu, achana na mambo ya kumuoa Princess. Kamili akamuuliza Prince, hivi una uhakika na unachokisema kweli wewe? Prince akaitikia, ndiyo, nina uhakika kabisa, mimi nimekupenda sana na ninatamani niwe na wewe muda wote, nahitaji nikuoe kabisa. Kamili akusema kitu chochote, mrembo akaondoka zake. Huku nyuma Prince hashikiki wala haambiliki. Jamaa amempenda mrembo Kamili na hataki kabisa kusikia habari za kumuoa Princess Icheoma. Kamili baada ya kuona jambo lake la kumfundisha Prince kuhusu mapenzi na kuwaangalia wanawake kwa uzuri limekamilika, mrembo akaamua kuondoka na kurudi zake kwenye ufalme wao. Huku nyuma Prince haelewi kabisa, maana hamuoni tena yule mwanamke aliyempenda kwa dhati. Jamaa anajisikia upweke muda wote yupo na braza yake. Siku ya ndoa ikafika, na hapo wakakubaliana kuwa Prince Olesa yeye hatomuoa Princess, bali kaka yake ndiyo atakayemuoa Princess. Jamaa alishajishukuru kabisa na hizi habari za mapenzi. Safari ya kwenda kuoa Pamba moto. Mfalme na wanaye wamefika nyumbani katika kasri la Princess Icheoma. Sasa katika kutambulishana hapo sasa ndo mambo yalipoanza kuingiliana. Ndugu muoaji akajitambulisha, tafadhali wafalme wangu, mimi sitoweza kumuoa princess, ila blaza yangu hapa ndiyo yeye atayeweza kumuoa binti yenu, ila mimi naomba mnipe mkono wa baraka, nataka nimuoe binti yenu mwingine tu, anaitwa Kambili na yuko hapa hapa. Mfalme baba wa princess akauliza kwa kaka mtu, ehe kijana, hivi wewe una uhakika umekubali kabisa kuto kumuoa binti yangu na wala hujalazimishwa tu? Kaka mkubwa akaitikia, ndiyo mfalme, nimekubali na braza yangu hapa nimekubali kumuoa princess, na yeye braza yangu hapa atamuoa yule kijakazi wenu ambaye anaitwa Kambere. Jamaa hawajui kuwa hapo wote wanamzungumzia binti mmoja mmoja tu mwenye majina mawili tofauti. Basi mfalme akaagiza, leteeni princess afungishwe ndoa hapa. Princess anashuka kwenye ngazi kwa mwendo wa madaha kabisa, anafika pale sebleni. Prince Olisa akaanza kushangaa, he, huyu mbona ndo Kamili mwenyewe jamani, imekuwaje tena? Kaka mkubwa na yeye kaanza kushangaa, demu wake amenona kweli kweli. Akaanza kusema, huyu ndo princess, mbona manzi mkali hivi, alafu anafanana na yule binti Kamel mfanyakazi wetu. Malkia likabidi aulize kwanza, binti yangu, hivi wewe ndiyo Kamel ambaye hawa waheshimiwa hapa wanamuongelea au vipi? Mbona hatuelewi? Princess akajibu kuwa baba na mama yangu, nilihitaji kuhakikisha kuwa mwanaume ninayeolewa naye ninamfahamu vizuri, hivyo nililazimika kujigeuza kuwa kijakazi wa ndani ili kuisoma tabia ya mume wangu mtarajiwa. Wazee wakabaki midomo wazi, binti aliyoyafanya yamewashangaza. Basi kaka mtu ikabidi awe tu mpole, maana kashajua kuwa yule Kamili ndo huyo huyo princess. So Prince Olisa akaenda zake pale akapiga goti na ndoa ya kitamaduni ikapitishwa. Wagwan, niambie umejifunza nini katika hii simulizi? Idondoshee comment hapo ili tuende sawa.